Kuna ligi ya ubingwa Simba na Yanga.
Ndio.
Kuna ligi ya top 4, yani kwamba waingie au wasiingie top 4, wamalize nafasi ya tatu au ya nne, ambayo inamuhusu Azam na Singida.
Tunapoizungumza Ligi Kuu Tanzania Bara tunazungumza michezo 240 kwa timu 16. Msimu uliopita Yanga alishinda michezo 25, akasare mitatu, akapoteza miwili. Ya kushinda tu ikawa 25, ni pointi 75 hiyo, si ndivyo? Kabla ya kuja kwenye sare hizi mbili. Unapokuja kumwangalia Simba, Simba alishinda michezo 22, umenielewa? Akapoteza moja, akasare 8. Sijui kama umenielewa. Azam alikwenda kushinda michezo 17 juu ya nusu ya michezo 30 kwa msimu. Contenders wa ubingwa ni wenye sifa ya kushinda at least nusu ya michezo yao.
Yanga kwenye mashindano ya kimataifa kwenye fainali waliathirika na bao la ugenini, alafu watu wakaja kutengeneza narrative kwamba bana tuondokane na hili goli la ugenini kwa sababu ndio limesababisha tupoteze, lakini hii kanuni ilikuwepo tangu mwanzo.
Nipo na Ticha Tigana Lukinja sambamba na mzee wetu Jeffrey Lea akiwa amekula suti yake safi kabisa.
Naam.
Mzee wangu, mahaba na suti alipungua hapa katikati eh?
Hapana, nikiwa na suti mpya utaniona tu.
Ah, hii ni mpya sasa.
Kuna muda unazichoka za zamani.
Ah, okay. Unawapa vijana wako kwanza.
Ukiwa na vijana wengi ndo faida yake.
Sawa bwana Jeffrey, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara Kipute kinaanza rasmi hii leo, mechi tatu zikipigwa, na tuko hapa sio kwa kuzungumzia zile mechi.
Naam.
Zile mechi zitazungumziwa kwenye preview. Sisi hebu tutazame namna ambavyo ligi inavyokuja, msisimko wake ukoje, ushindani wake. Tuanzie kwako, unadhani msimu huu kutakuwa na ushindani mkubwa kuliko msimu ambao ulimalizika?
Yeah, compare to msimu uliomalizika, inawezekana ushindani ukawa mkubwa kidogo. Sina hakika kama ni ushindani ambao labda tunaweza tukakompea na ligi nyingine kubwa barani Afrika, lakini definitely ushindani utakuwepo kwa sababu unapokuwa na mazingira ya Simba na Yanga kufanya usajili mzuri na wao kila mmoja kuwa na timu nzuri, that means ushindani kati yao utakuwa mkubwa, na nadhani this season ubingwa labda unaweza ukawa ni mbio halisi ambazo zinaweza zikaenda mpaka mwisho, kwamba mpaka siku ya mwisho ile tuko kwenye situation ambayo labda mtu atakayeshinda siku ile ya mwisho ndo tutaanza kuhesabu magoli, au mtu atakayeshinda siku ya mwisho tunaanza kuhesabu kwamba ameshinda kwa pointi 1 ama point 2. I don't think itakuwa ni issue ya point 5 kama ilivyokuwa msimu uliopita. Nadhani hizi timu pia kwa ubora wake inawezekana sana zikapunguza mistake dhidi ya timu ndogo. Kwa hiyo tofauti kubwa labda ya kuswing ubingwa utaenda wapi ikapatikana kwenye mechi mbili za dabi au kile ambacho kitatokea kwenye mechi nyingine kubwa, kwa sababu mind you tuna ongezeko la mechi kubwa. Na right now mechi ya Yanga na Singida ni mechi kubwa, mechi ya Simba na Singida ni mechi kubwa, mechi ya Yanga na Azam, mechi ya Simba na Azam. So these big games inawezekana ndio zikaamua destination ya ubingwa. Nikiangalia the way Simba walivyo, nikiangalia the way Yanga walivyo, I don't expect kwamba kuna mtu hapa ataenda kufungwa na Ihefu. Sidhani kama kuna mtu ataenda kufungwa na Kagera kama ilivyokuwa na msimu uliopita. I believe hata sare pia nazo zitapungua. So tutakuwa na title race ambayo labda itakwenda all the way mpaka mwisho wa msimu.
Kuchelewa kwa kanuni ambazo zitatuongoza kwenye msimu huu mpya na bodi ya ligi kupitia afisa habari ticha, tulikuwa wote Sports HQ, Karim Boimanda ametuweka wazi kwamba msimu huu tunaanza, lakini kanuni zinatumika za msimu uliomalizika. Hii ina athari yoyote?
Hope ni kwamba wameshakubaliana kwenye vikao kabla ya kuanza kwa ligi, na inatoa tafsiri kwamba hakutakuwa na amendment ya sheria au kanuni nyingine mpya nyingi. Almost ni zile zilizopita zitakazokuwa zimekaziwa kuja kwenye document. Kinachosubiriwa ni document ya 2023 24. Kwa hiyo kama wameruhusu kuanza kutumika za 22 23, maana yake hakutakuwa kuna marekebisho makubwa. Hakutakuwa kuna marekebisho makubwa. Huwa tunasema kama kuna marekebisho makubwa, kuna kuintroduce vitu vipya vingi, ni vyema kanuni zikaanza kutoka kabla ya ligi ili mtu ujijue position yako, unagombea nini, unashiriki kitu gani. Lakini kwa maelezo ya Boimanda nimemuelewa sawia, akiwa na maana kwamba hata itakayotoka ina marekebisho kwenye baadhi ya vitu ambavyo viko vile minor, ndio maana. Lakini ingekuwa crucial, kwa mfano huwa kuna debate kwenye mashindano mbalimbali yana kanuni zake. Sasa huwa kuna debate labda mshindi wa kwanza kama ni zawadi tunampateje, unajua kuna watu wengine wanakuja na hoja. Unajua ukidelay kama unaandaa vikombe hivi Ukidelay unaweza ukampa mshindi wa pili wasifu mkubwa na vitu vingi kuliko mshindi wa kwanza. Sijui kama umenielewa. Kama una kombe lako la labda la mbuzi, unaweza kusema mshindi wa kwanza mbuzi mmoja, si ndivyo?
Nakuelewa vizuri.
Mshindi wa pili mbuzi na mpira. Umeona? Pale unakuwa umechange kitu kikubwa ambacho watu ndio walikuwa wanataraji kionekane. Sasa kwa kuwa tutatumia za 2022 23, ninaamini hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana hata zikija hizi.
Sawa, Jeffrey, msimu huu unaanza ukiwa na timu 16 kama kawaida, lakini makocha 8 ni wazawa, makocha 8 ni wa kigeni. Tafsiri yake ngome imebalance hapo. Lakini hoja yangu ni kwamba hebu unipe elimu mimi kwanza. Tunapoanza msimu, timu ambazo tunaanza kusema huyu anapigania ubingwa, huyu apigania ubingwa, ni sifa zipi zinamuonesha huyu fulani anapigania ubingwa?
Nadhani ukiangalia bajeti ambazo zinatumika kwenye usajili, bajeti ya Simba sina hakika kama inalingana na bajeti ya Singida. Bajeti ya Yanga sina hakika inalingana na bajeti ya KMC. So cha kwanza kabisa tunachoangalia ni bajeti ya hizi timu, kwa sababu unapoambiwa kwamba kwenye mpira wa Tanzania kuna uwekezaji, mara nyingi maana ya huo uwekezaji ni fedha ambazo watu wanatumia kulipa mishahara na kutoa signing fees. So timu kubwa ndio zinafanya hicho kitu kuliko timu zingine. So katika hali ya kawaida hizo ndio zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa. Lakini pia ukiondoa eneo la budget, kwa sababu kuna wakati ambao mara nyingi tu Azam wanakuwa na budget kubwa kuliko Simba na Yanga na wanakuwa hawatoi ubingwa. Lakini tunajua kwamba kwenye mpira wa Tanzania hizi timu za Simba na Yanga zina ile capital ya watu, yani zina mtaji wa watu ambao wakati mwingine pia unatafsiri kuwa mtaji wa kisiasa, political capital. Kwa hiyo mara nyingi wao wanapata hiyo favor kwamba kutokana na hiyo pressure kwamba kuna mashabiki ambao wanatamani kufurahi muda wote, kuna mashabiki ambao lazima wawe appeased muda wote. Hiki ni kitu ambacho huwezi ukipata kwenye klabu ya aina ya Azam unless labda hapo itakapokuja kupata hiyo fan base the same way ambavyo Kaizer Chiefs labda ilitoka kwenye wings za Orlando Pirates, lakini leo ina mashabiki wengi kuliko Orlando Pirates. So hata hapa baada ya labda miaka 30 50 hilo linaweza kuja kutokea, lakini so far kitu kinachozipa Simba na Yanga ile legitimacy ya kusema, and of course kwa sababu ya uwepo wa hao mashabiki, hizi timu zinajiwekea malengo hayo makubwa, na ndio maana kuna wakati unasikia, even though it sounds funny, wanakuambia kwamba tunataka kufanya vizuri Afrika. I don't think kauli ya Mamelodi Sundowns au Al Ahly kufanya vizuri Afrika inaweza ikaja with the same weight of expectation na kauli ya Simba au Yanga. So that's what happens in football, kwamba kuna status quo iliyoko, na status quo ya football ya Tanzania ni kwamba Simba na Yanga wao ndio the big boys ambao watawania kila kitu kilichoko until hapo hiyo status quo itakapobadilika.
Azam na Singida hawaweki hapo. Tabora United pia wamesajili sana, hawaweki kwenye mbio za ubingwa.
Ndio tofauti ilipo kwamba Tabora United as it is sasa hivi, kwanza kwa nature ya malengo ya timu zinazokuwa zimepanda daraja, Tabora wao cha kwanza kabisa wanachotakiwa kukiweka vichwani mwao ni kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo hapo ambapo watajihakikishia kuepuka kushuka daraja, wanaweza wakapata haki ya kuota ndoto zingine. So far you can take them seriously kwa wakikwambia kwamba wanashindania ubingwa, kwa sababu haijawahi kutokea hapa Tanzania timu ikapanda daraja alafu ikawa na haki ya kuwania ubingwa katika msimu huo huo unaofuatia. I don't think hata huko duniani the only other places ambazo mimi nimewahi kusikia nadhani ni Bundesliga, TSG Hoffenheim wanapanda daraja wanakuwa wa pili, na NAC Breda, timu iliwahi kufundishwa na kocha wa zamani wa Yanga yule Ernie Brandts, ilipanda daraja ikashika nafasi ya tatu, the highest ever finish kwa timu ambayo imekuwa promoted msimu huo.
Ernest Brand.
Kwa hiyo ukiondoa hilo, ni malengo ambayo yanatokana na mashabiki walioko na of course budget zinazotokana na matajiri ambao wako nyuma ya hizi timu, kwa sababu ukiangalia sasa Tabora United hawana figa kama Mo, hawana figa kama Ghalib Said Mohamed, hawana figa kama Abubakar Bakhresa ama Yusuf Bakhresa, lakini sasa those figures kuna mahali wako sehemu kama Ihefu, lakini hatujawahi kuwaona Ihefu wakifikia level ya Simba, Yanga and what not. So wakati mwingine hivi vitu vinatofautiana kwa umuhimu.
Sawa. Ticha, Azam unamweka kwenye mbio za ubingwa, unamtoa na Singida
Definitely na Singida mimi nawaweka kwenye mbio za ubingwa, na mimi mtazamo wangu kwamba kwa nini naziweka kwenye mbio za ubingwa, ukiacha timu zao kusajili vizuri, quality players, scientific coaches, wote wana makochi wakubwa wamewahaya kutoka mataifa mengine.
kwenye mbio za ubingwa.
Lakini swala la cases kama mishahara na nini sio tatizo. Lakini pia kwa nini naweka mimi kwenye ubingwa? Kwenye pointi yangu ya kisayansi ipo kwenye idadi ya michezo ambao wanaweza kushinda as a club. Tunapoizungumza Ligi Kuu Tanzania Bara tunazungumza michezo 240 kwa timu 16. Sasa hivyo vilabu nilivyokupa mfano hivyo vinne ndio vinavyoweza kushinda nusu ya michezo yao kwa msimu. Sijui kama umenielewa. Msimu uliopita Yanga alishinda michezo 25, akasare mitatu, akapoteza miwili. Ya kushinda tu ikawa 25. Ni pointi 75 hiyo. Si ndivyo? Kabla ya kuja kwenye sare hizi mbili. Unapokuja kumwangalia Simba, Simba alishinda michezo 22. Umenielewa? Akapoteza moja, akasare 8. Sijui kama umenielewa. Azam alikwenda kushinda michezo 17 juu ya nusu ya michezo 30 kwa msimu. Baadaye ndo akaja ndugu yako akiwa nafikiri na michezo 15. Sasa hawa contenders wa ubingwa ni wenye sifa ya kushinda at least nusu ya michezo yao. Discipline yako kwenye kucontrol michezo ya kupoteza ndio itakufanya kusurvive kwenye position nzuri. Kwa mfano, Azam amereduce namba ya kupoteza michezo kutoka 9 msimu uliopita mpaka 6 msimu huu. Ina maana akienda anapunguza akaadi kwenye kushinda, basi anaweza akafanya vizuri pia. Ndio maana mimi naheshimu, lakini kama case study nimeitumia kwa kupitia michuano mikubwa hii iliyochezwa juzi, mikubwa kwa tafsiri ya level za timu zilizokutana kwa Watanzania kule Tanga. Timu zote hakukuwa na timu nyepesi. Unaona ule uzito wa ushindani wanapokutana wao, inatosha kusema kwamba zile timu zote nne shiriki zina material ya ubingwa. Ndio maana mimi kwangu hao wote wanne ni contenders.
Kwa hiyo Ticho amewapa timu nne zote hizo. Ni nne tu au kuna ongezeko kina F? Ni nne hizo ndio Ndio ubingwa utakuwepo kati ya hao wanne.
Nne hizo, yes. Naam.
Jeffrey umesema wawili, Simba na Yanga.
Kwangu mimi ni Simba na Yanga.
Hautaki kuwa na mambo mengi. Hebu Karim Boimanda tuambie maandalizi ya msimu huu hadi sasa. Ratiba inaonyesha michezo mitatu ikichezwa leo. Nini ambacho mmekizingatia zaidi kwa msimu huu na vipi kuhusiana na masuala haya ya kutobadilika kwa kanuni?
Kila kitu kuhusu michezo hiyo kimeshakamilika. Maafisa wanaosimamia michezo hiyo wameshafika kwenye vituo na wameripoti kila kitu kiko vizuri kuelekea michezo hiyo mitatu ya leo. Na kuhusiana na kanuni, utaratibu unakuwa ni kwamba kabla maboresho ya kanuni hayajatangazwa, kanuni zinazotumika ni zile ambazo za toleo zilizopita. Kwa maana sasa hivi tunapozungumza, kwa sababu bado maboresho ya kanuni hayajatangazwa, means kanuni zinazotumika sasa hivi muda huu ni zile za toleo la 2022. Lakini hata hivyo tayari kila kitu kiko kwenye njia, kwa maana ya muda wote kuanzia sasa maboresho yale ya kanuni yatatangazwa. Kwa hiyo tusubiri tu kidogo, maboresho yatakapotangazwa basi tutashare nanyi wanahabari ili na nyinyi muweze kutusaidia kuwafikishia wadau wa mpira wa miguu.
Swala la kanuni kuto kutangazwa pengine inaweza kawa imeshtua sana kwa wadau ambao wanaweza kawa wanasikiza sasa hivi. Karimu Boimanda, na pengine utuambie kuhusiana na nini ambacho kimekwamisha kanuni hizi. Watu wangetarajia kuona wakati ligi inaanza na kanuni ingekuwa zimeshatangazwa muda mrefu.
Kanuni si za msimu, kanuni ni za mwaka. Maboresho ya kanuni yanafanyika mwishoni mwa msimu, lakini toleo ni la mwaka. Kwa hiyo toleo linalokwenda kutolewa sasa hivi ni la mwaka 2023. Na kikao cha mwisho kabisa ambacho kinafanya maamuzi ya mwisho kuhusiana na maboresho ya kanuni ni kikao cha kamati ya utendaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambacho kimekaliwa Tanga. Kwa hiyo hakuna uchelewaji wowote, yaani siwezi kusema kuna uchelewaji wowote. Ndio maana nimekuambia kanuni za 2022 zimeendelea kutumika mpaka mwaka huu 2023, kama ambavyo hizi kanuni za 2023 zinakwenda kutumika mpaka 2024. Kwa hiyo huu ni wakati tu unapofika kanuni zinatangazwa, zinaanza kutumika. Haimaanishi kwamba kanuni ambayo ni ya 2022 leo hii ni haramu, kwa sababu tunaanza msimu wa 2023 2024.
Kwa sababu
huo ni utaratibu tu wa kawaida.
Naam, kwa sababu Boimanda, mfano kama tukio limetokea leo viwanjani, michezo ambayo itapigwa leo, alafu kwa sababu kanuni hazijatangazwa likatokea tena lingine ambalo litakuwa inaingia sasa kwenye kanuni mpya mara baada ya kutangazwa, huoni kama kutakuwa na mkanganyiko kama hazikutangazwa wakati ligi inaanza?
Hakuna mkanganyiko wote. Nimesema kama kutachezwa mchezo wa ligi kuu kabla maboresho ya kanuni hayajatangazwa, kanuni zitakazotumika ni za 2022. Baada ya kanuni kutangazwa, likitokea tukio lolote, kanuni zitakazotumika ni za 2023. Hakuna mkanganyiko.
Kupitia namba yetu ya simu ya 0689180558, wewe tutajie top 4 yako imekaa vipi? Unaweza ukafika mbali ukatuambia bingwa unadhani ni nani na ni kwa nini, unatupa sababu kwa nini ni bingwa. Rekodi clip yako tuweke kwenye namba yetu ya WhatsApp ya 0689180558. Hapo na rekodi video, unajua sio sauti wala hautumi message. Weka simu yako vizuri, rekodi clip yako, jitambulishe jina lako, toa maoni yako, tutumie kwenye namba ambayo nimekutajia. Sisi baadaye kwenye Mtaa kwa Mtaa tutakuja kucheza clip yako ambayo utakuwa umeituma. Tumemsikia Karim Boimanda ndugu zangu, na ukakasi mimi nimeupata aliposema kwamba kama kuna timu itacheza kabla ya kanuni mpya hazijawekwa wazi, watatumia kanuni za msimu uliomalizika. Tafsiri yake wanaocheza leo wanatumia kanuni za msimu uliomalizika. Kama kamati itakaa kesho, kwa uelewa wangu, wakatoa kanuni mpya, kanuni zinabadilika, watakaocheza sasa wanakutana na kanuni nyingine. Tafsiri yake hapo kuna ukanganyifu wa
Ni confusion kubwa kwa sababu fikiria hivi. Leo hii tunajua labda kwamba mchezaji akipewa kadi nyekundu ya moja kwa moja labda ni automatic suspension ya mechi mbili.
Ndio.
Labda kanuni zije zibadilike iwe mechi tatu, alafu kuna mtu kapewa kadi nyekundu leo na ama kuna mtu labda alipewa kadi nyekundu msimu uliopita ambayo inabeba inaingia mpaka leo na akakosa mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida shida ni kwamba the way ambavyo bodi ya ligi imetengenezwa, bodi ya ligi imetengenezwa almost kama kufunction as a proxy department ya TFF na sio kufunction kama kitu ambacho kiko kwa ajili ya interest zingine za vilabu, kwa sababu representation ya vilabu wakati mwingine nayo ukiangalia kwenye haya masuala kama haya inakuwa sio ya kueleweka, na ndio maana utagundua hata kwa mfano msimu uliopita Yanga kwenye mashindano ya kimataifa kwenye fainali waliathirika na bao la ugenini, alafu watu wakaja kutengeneza narrative kwamba bana tuondokane na hili goli la ugenini kwa sababu ndio limesababisha tupoteze, lakini hii kanuni ilikuwepo tangu mwanzo. Why? Kwa sababu tuna tabia ya kutozingatia kanuni mwanzo mpaka pale madhara yake yatakapotokea ndio tunarudi. Bwana, kanuni zinasemaje? Kanuni zinasemaje? So kwangu mimi siwezi kushangaa kwa sababu ndio ambavyo maisha ya hizi timu yanavyokwenda na wao wenyewe ndio wanapenda iwe hivyo. Huwezi kuwalazimisha wafanye kitu cha tofauti.
Ticha, kwenye hili unasemaje tukimaliza hii kick off one?
Wapo katika kuwezesha mchezo au mechi zikaanza. Lakini kwa wakati mwingine vyema kuhakikisha mmeshamaliza hatua kama hizi ili watu wasome. Kwa mfano kulikuwa kuna kanuni ambazo ziliwahi kuleta controversies katika misimu iliyopita kuhusiana na ambulance na nini. Saizi tuzione mapema ili isimgharimu mtu kwenye ile moment. Unakumbuka Jeff, kuna watu walipoteza pointi kwa kupitia masuala kama ndo kanuni ambazo zinaangaziwa hapa. Kwa hiyo ikija mapema ni vyema ukaipitia, afu ukajiridhisha naweza kuzifuata hizi kanuni. Kama unashindwa kuzifuata utoe room kwa wengine ambao wataziheshimu na kuzifuata. Kwa hiyo ni vyema zikiwa zinakuja mapema. Labda ziko kwenye swala la printings au sijui uhakiki wa baadhi ya kitu, lakini kwa tunapoanza tarehe 15 vilabu vilipaswa kuwa nazo mkononi
kabisa. Yani hiki ni kitu ambacho kina yani na shida sio, mimi sioni kama shida iko kwenye bodi ya ligi au TFF. Wao wenyewe vilabu wanapeleka pressure kiasi gani kwa haya mambo, kwa sababu kama hivi vilabu vinaishi kwa basis ya kuogopa mamlaka kwamba bwana tukipush kwa ajili ya kitu hiki ambacho tunataka kitokee, maybe tutafungiwa, maybe tutapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Kama ndio itakavyokuwa hivyo, the weird thing ni kwamba the same people wa hivi vilabu nje ya platform zao wanazungumza, wanalalamika, they are very bold, lakini ukifika wakati wa wao kufanya kile ambacho wanapaswa kufanya, kupendekeza hizi kanuni, kupush, kuscrutinize kwenye platform zile ambazo wao wanaziattend kuliko hata sisi wanahabari, they don't do that.
Tulizungumza hapo awali kuhusiana na timu ambazo zinapewa nafasi kubwa kuwa bingwa. Mnaonaje tukitazama labda kuna timu mnadhani au hizi ni mapema sana ambazo zinaweza zikawa kwenye hatari ya kushuka daraja?
Wala sio mapema. Kwanza zilizopanda zote immediately ziko kwenye threat ya kushuka daraja, kwa sababu normally kwenye mpira, kwenye ligi inayojulikana, timu inayopanda daraja lengo lake la kwanza au lengo lake la mama la ule msimu wa kwanza ni kusurvive. Na ndio maana mimi sikukubaliana na wewe ulivyoniambia habari za sijui Tabora watawania ubingwa. There's no way KMC asiwanie ubingwa na yuko kwenye ligi msimu wa 5 aje kuwania ubingwa Tabora.
Nilikugusia hivyo Jeff kwa sababu Tabora United wamesajili golikipa nambari 1 wa Enyimba, ambaye Enyimba ni bingwa wa Nigeria unajua, ambaye Simba alikuwa anamtaka huyo golikipa, akaenda Tabora United wamewin. Hao hao wamesajili nyota kutoka Rivers United.
Usifike mbali, Usifike mbali. Kama Simba wangemtaka kweli huyo kipa, wangemtaka kweli, yani kweli kweli kweli, angekuwa Simba leo, asingekuwa Tabora. Kwa sababu kule kwao Nigeria Simba inajulikana, nani anajua Tabora. Kule kwao Yanga inajulikana, nani anajua Tabora.
Kwa Jeffrey, una mashaka na JKT Tanzania ambaye kapanda, una mashaka na Tabora United, una mashaka pia na Mashujaa.
Yeah, mimi hao hao waliopanda ndio hao hao ambao first candidates wa kushuka daraja.
Una mashaka na Teacher Osman.
Kunaweza kutokea exception kwamba labda hao Tabora wakafanya kama Singida, lakini wawili wanaweza wakarudi kule kule walikotoka.
Mpwa.
Mimi kwangu itakuwa ngumu mpaka timu zicheze.
Mpaka zicheze. Lakini kwenye ubingwa hujasubiria timu zicheze, teacher.
Yes, nimetoa reason behind kushinda pointi ambazo juu ya michezo ambao wanacheza. Si ndio michezo 30 kushinda michezo 25. Na kundi kubwa, unajua wanaokwenda kwenye above 15 games ni wanne, the rest hawana nafasi.
Kwa kifupi kwenye ligi yetu inaanza leo itakuwa na ligi mbili ndani yake. Hawa top 4 na hawa wengine 12.
No. Kuna ligi tatu.
Ipi na ipi?
Kuna ligi ya ubingwa Simba na Yanga.
Ndio.
Kuna ligi ya top 4, yani kwamba waingie au wasiingie top 4, wamalize nafasi ya tatu au ya nne ambayo inamhusu Azam na Singida. Anaweza akahusika hapo mtu kama Tabora kulingana na dynamics za ligi zitakavyokwenda, watakavyoanza ligi au wachezaji uliowasema, kwa sababu unajua the same player anapokuwa anacheza Tabora na the same player akicheza kwenye timu kubwa, hata kama alitoka kwenye timu kubwa matokeo yanakuwa tofauti. Ndio maana Amisikiza hatujamuona akiwa top scorer anacheza Kagera, even though kuna issue Kuna issue ya umri, lakini I'm sure leo hii Amisikiza ukimrudisha Yanga goli 10 zinafika.
Hata Meddie Kagere. Okay.
Kulingana tuna dynamics za timu na the way wanavyocheza. So na motivation ambayo inatoka kwenye certain forces. Lakini zaidi ya hapo kuna ligi ya kumaliza top 10 ambayo inawahusu hapo kina Ihefu, kina KMC na wengineo. Na maybe zinaweza zikawa tatu, zikawa nne, sio tatu, kwa sababu baada ya hapo kuna ligi ya kushuka daraja ambayo kwa sababu sasa hizi timu zilizopanda maybe the likes of kina Mtibwa, the likes of KMC, kina Ihefu wanaweza wasihusike kwenye hiyo ligi. Itategemea hizi timu zilizopanda daraja zina strength kiasi gani, and then ndio kuna hiyo ligi sasa ya hawa ambao lengo lao la kwanza, lengo mama ni kusurvive ama warudi walikotoka wakajipange upya.